Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia kikosi cha Yanga mara baada ya kucheza mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Pia tutaangazia hamasa za Yanga kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Monastir, huku mchezaji Kennedy Musonda akipata nafasi ya kupokea zawadi ya medali kutoka kwa mtoto Lucas Gomez kutoka nchini Spain.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Kikosi cha Yanga mara baada ya kucheza mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold na kuibuka na ushindi wa bao 3-1.
Stephane Aziz Ki anabadilisha upande kumtafuta Joyce Lomalisa. Sure Boy anamwekea tena Joyce Lomalisa, weka cross ndani, goal! Kennedy Super Kennedy Musonda, striker Mzambia, anawarejesha wananchi katika furaha, nao wanafurahi kweli kweli katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wamewasaka kweli kweli Geita Gold kipindi cha pili. Stephane Aziz Ki alibadilisha Sure Boy akaweka pasi nzuri, kateleza tu kama bamia, wekwa cross, Kennedy Musonda anapita kuweka kichwa kimoja kama msumari. Goalkeeper Yusuf Abda ameona tu cheche zinapita hapa, bao la kusawazisha. Hatimaye Kennedy Musonda baada ya kupoteza nafasi kadhaa, sasa anakwenda kushangilia akiwapa raha wananchi, wananchi wakifurahi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, 1-1 na wamechinja. Sure Boy, Dr. Khalid Aucho anamwekea katika nafasi Kennedy Musonda, anaizungusha ndani kule, anaondosha Abdul Swamad. Salma Abubakar, Sure Boy, cheza kwa amemtoka Mzize, yule yule Clement Mzize ananyanyua timu kubwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hiyo sio edited scoreboard. 2. Abdul Swamad alipelekewa pressure, akaiona pumzi ambayo imejaa moto na kuja hapa, wekwa shuti Mzize, clinical finisher, goal poacher, bonge la striker, nusu Mzize nusu Didier Drogba, bonge la striker, hazina ya Yanga, hazina ya taifa. Mzize Clement, what a striker, what a goal! Ikipigwa mashine ukiitema Mzize huyu hapa. Ni ndoto inayotisha, ni njozi inayotisha kwa wapinzani. Striker kijana ambaye anafanya makubwa katika ndani ya kikosi cha Yanga, Mzize Clement akifunga bao la 4 la NBC Premier League. Nyota huyo, bonge la striker, mwili mkubwa, umri kidogo. Anapita nayo Jezi Moloko, kibanda kimeungua hiki. Oh, wow! Bonge la bao linafungwa na Jezi Ducapel Moloko. Alimchungulia golikipa Yusuf Abdul Ali, amelala ameamka, akamuona dhahiri yupo katika ndoto inayotisha, akamkandamiza vibaya sana. Mpira ulimgonga kifuani Jezi Ducapel Moloko. Inirani upande wa pili, Mzize akamnyima, ameipiga juu kabisa wanakotagia njiwa kule, maridadi maridhawa. What a goal! Jezi Ducapel, Jezi wa Kongo huyo.
Alipepea tu namna yule yule yule, weka msumari ule, kagonga msumari wa kikatili kweli kweli. Geita Gold wanapopolewa goli la tatu hapa. Scoreboard imekuwa ngumu sana kwa Geita Gold. Wananchi wameutawala mchezo mabao matatu.
Huku kikosi cha Yanga kikipangiwa tena Geita Gold katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports katika hatua ya robo fainali.
Young Africans, bingwa watetezi ambao wakiwaondoa Tanzania Prisons katika hatua ya 16 bora, watakuwa nyumbani kumkaribisha nani?
Ngoja tuangalie.
Saidi Maulidi ndio atatuongoza wanacheza dhidi ya nani?
Geita.
Geita Gold. Geita Gold wakiwaondosha Green Warriors katika hatua ya 16 bora, watarudi tena jijini Dar es Salaam kuwakabili Young Africans.
Africans wanawaalika Geita Gold ambao watasafiri kutokea mkoani Geita na wanakumbukumbu Geita, mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu walicheza na Young Africans uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Mara baada ya mchezo huo mapema wiki hii, wananchi Yanga walianza hamasa zao kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya US Monastir, na safari hii walikuwa maeneo ya Manzese.
Leo ni siku muhimu tena kwetu kama Yanga. Tumekuja hapa viwanja vya Bakhresa ili kuzindua ile kampeni ambayo tunaifanya kila unapofika mechi kubwa kama hii. Lakini kampeni ya leo tumeifanya makusudi hapa Manzese kwenye kanda ya Kinondoni, viwanja vya Bakhresa. Kampeni hii ambayo inatupeleka kwenye mechi ya Jumapili, mechi ambayo tumeipa jina la kisasi, mechi ambayo pamoja na shangwe, full shangwe uwanja wa Mkapa, lakini ni mechi ambayo itatupeleka robo finali ya mashindano ya CAF. Lakini ni mechi ambayo tukirudi kwenye kumbukumbu zetu huko nyuma, tunacheza na watu ambao walitudhalilisha kwao, walitufunga goli mbili za haraka haraka kwao. Kwa hiyo sio mechi ya kitoto, ni mechi ambayo kama klabu, ni mechi ambayo kama mkoa, lakini mechi ambayo wanayanga wote tumejiandaa, tumejipanga na tuko tayari kwenda kulipa kisasi. Kwa wale wapenzi wa tamthilia wenye vingamuzi vya Azam, mnafuatilia tamthilia ya Revenge, mnaona jinsi gani visasi vinavyolipwa kule. Jumapili tunakwenda kulipa kisasi. Nikuhakikishie mkurugenzi wa matawi, nikuhakikishie msemaji wa klabu, mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri. Tumeshaongea na kanda zetu zote tatu, kamati za hamasa ziko tayari. Ile ya Buguruni nilisema magari yataanzia Tegeta, yataanzia Chanika. Leo nakwambia tumejipanga. Yako magari yataanzia Tegeta, Bunju mpaka Boko kwenda uwanja wa Mkapa. Yako magari yataanzia Kibamba, Mbezi mpaka wapi kwenda Benjamin Mkapa. Yako magari yataanzia hapa Manzese, Tandale, Mburahati kwenda uwanja wa Mkapa. Lakini si Kinondoni peke yake, Ilala hivyo hivyo na Temeke hivyo hivyo. Kama mkoa nikuthibitishie kwamba tumejipanga.
Naanza nazo salamu wananchi, habari zenu. Kwa wale Waislamu salamu alaikum. Na ndugu wa Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu. Ewe Mungu nguvu yetu ilete ushindi jangwani. Jumapili ya mapambano, pointi tatu twazitaka. Wananchi jino kwa jino, twenzetu ni kwa Mkapa. Tukaiunge mkono timu ushindi kupata. Kwa Mkapa full shangwe siwaje.
Kwa Mkapa full shangwe siwaje. It is important game we are supposed to win. Mechi ya jasho na damu kwa Mkapa Benjamini. Let's unite as a team to accomplish mission. Kwa Mkapa full shangwe siwaje. Kwa Mkapa full shangwe siwaje. Wananchi don't delay, uwanja tukaujaze. Yani do or die, Mwarabu tumchakaze. We need to qualify, lengo letu tutimize. Kwa Mkapa full shangwe siwaje. Pira zabibu zabibu minyama ya shawarma. Hatoboi Muarabu atapigwa kama ngoma. Yalla yalla ya habibu, Mayele atatetema. Kwa Mkapa full shangwe siwaje. Kwa Mkapa full shangwe siwaje. Pilala Yanga mipasi vitabo hadi vidali. Chenga moloko jizazi mashuti mudathiri. Azizikiana sisi Mayele achezi mbali. Ukisikia Mayele kasha tetema. Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma. Hakuna wa kutufunga labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Pila la Yanga mipasi vitobo hadi vidali. Chenga moloko jizazi mashuti muda. Azizikiana sisi Mayele achezi. Ukisikia Mayele, ukisikia Mayele, kwa Mkapa full shangwe siwaje.
Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Yaani ile na Mazembe ile cha mtoto. Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Na kwa nini tunaiandaa Yanga ambayo haijawahi kuonekana? Kwa sababu wale Waarabu wametujaribu. Kwenye mashindano haya ya Afrika kuanzia ligi ya mabingwa mpaka kombe la shirikisho, Yanga tulifungwa na Al Hilal ya Sudan goli 1-0. Huyu Mwarabu ametufunga 2. Huu ni mtego na lazima aje aujutie hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuandai timu tu kwa ajili ya kufuzu, tunaandaa timu kwa ajili ya kufuzu na kulipa kisasi chetu. Mechi haiwezi kuisha 1-0. Sisi hatutashangilia 1-0. Tunataka timu ifuzu na kisasi kiwe kimelipwa. Si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Siku ya Ijumaa pale makao makuu ya club Jangwani na ilipokuwa hospitali ya Mloganzila, tutaendesha zoezi la uchangiaji damu. Wako mashabiki wanachama wenzetu wa Young Africans ambao kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili wataamkia kwenye kitanda cha hospitali. Wako mashabiki wenzetu sasa hivi tunapozungumza wako kwenye vitanda vya hospitali. Kuamka kwao, kupata kwao nafuu, kuja kuungana na sisi kuishangilia timu yetu, ni sisi kwenda kuwachangia damu. Ndio maana tunasema ukichangia damu unaokoa maisha ya mwenzako. Kwa hiyo kwa heshima kubwa niwaombe mashabiki wa Young Africans kuanzia saa 3 kamili asubuhi tujitokeze kwa wingi makao makuu ya club Jangwani, na ambao mpo karibu na hospitali ya Mloganzila, twendeni tukachangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu. Lakini sisi Yanga kitendo hiki tumekitambua kama kitendo cha kishujaa.
Wewe ambaye utaamka nyumbani asubuhi na ukaenda Jangwani, ukaenda Mloganzila kumchangia damu Mtanzania mwenzako aweze kuamka apate burudani ambayo sisi tunaipata akina Aziz Ki, wewe sisi tunakuita shujaa. Na ukiwa shujaa wa Yanga, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ametoa ticket kwa mashujaa wote watakaokuja kuchangia damu siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ukija kuchangia damu pale Jangwani, utaondoka na tiketi yako kwenda kuishangilia Yanga siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans tujitokeze kwa wingi siku ya Ijumaa kwenye zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya kunusuru maisha ya wenzetu. Lakini la pili, siku ya Jumamosi tuna jogging. Hapa kwenye hamasa huwa tunakuja wengi, jogging mnakuja wachache. Niwaombe Jumamosi hii kuanzia saa 12 asubuhi tujitokeze makao makuu ya Club Jangwani kwa ajili ya wananchi jogging. Tuna ruti fupi tu ambayo tutakimbia, alafu tutaweka miili sawa kwa ajili ya Jumapili kwenda kushangilia. Mashabiki na wanachama Young Africans wote ambao mmekusanyika hapa Manzese na wote ambao mlikuwa mnafuatilia hafla hii ya uzinduzi wa shangwe kupitia Azam TV, lakini pia na vyombo vingine vya habari, nawapongeza sana sana kwa kuitikia kwenu wito huu, lakini nawapongeza sana kwa kuja na kuishangilia timu yenu hapa kwenye uzinduzi wa shangwe. Wakati tunazungumza mwanzo, beki wetu Dickson Job alituambia kauli moja rahisi sana lakini yenye maana kubwa. Kama hatutakuja wengi Jumapili, kama hatutajaza uwanja wa Benjamin Mkapa na tukaweka shangwe kubwa, tukaweza kushinda mchezo Jumapili, maana yake kazi yote kubwa ambayo tumeifanya kwenye michezo miwili ya nyumbani itakuwa haina maana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans, huyu ng'ombe tumembakiza mkia. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae na tuishangilie timu yetu, tuvuke pamoja kwenda hatua robo finali. Young Africans ndio timu iliyobeba mashabiki bora barani Afrika. Hili nimekuwa nikilisema toka siku ya kwanza naanza kazi Yanga. Nimekuja kufanya kazi kwenye timu yenye mashabiki bora barani Afrika. Sasa ndugu zangu, msinitie aibu. Jumapili twendeni tukaonyeshe ubora wetu kwa vitendo pale Benjamin Mkapa. Naomba mjitokeze kwa wingi, mje mmenunua jezi zenu, mmevaa, mmependeza, tukaweke shangwe, tuujaze uwanja na historia iandikwe. Hizi zama ambazo sisi tumejaliwa uhai, tunapumua na tuna afya, tulikuwepo uwanjani timu yetu ikienda hatua robo fainali ya kombe la shirikisho.
Vilabu viwili mpaka hivi sasa vinaongoza kwa kuwa na wanachama wengi barani Afrika, Al Ahly na Zamalek. Anayefuata ni wananchi, tujipigie makofi. Tuna wanachama takribani 50,000 wanakwenda hivi sasa, lakini uwanja wa Mkapa tunaweza kujaza mashabiki mpaka 60,000. Basi tungesema hata wale ambao wanaujaza uwanja wa Mkapa wangekuwa na kadi za wanachama, tungekuwa na mashabiki 60,000. Achana wale wa mkoani. Mwaka jana tulitangaza ilifika takribani bilioni 1 na milioni kama 300 hivi kwenye kupitia makusanyo ya kadi za wanachama. Hao ni watu 38,000 wa mwaka jana. Tupige mahesabu, tukiwa na watu 200,000 unazungumzia bilioni 4 hizo. Si umeelewa? Ukiwa unaweza kuingiza bilioni 4 kwa mwaka, hata kiburi na jeuri ya kwenda kupigania ligi ya mabingwa barani Afrika sio kufuzu robo. Tunafahamu kwamba siku ya Jumapili tuna mchezo muhimu sana, na tumeona hatuwezi kukaa ofisini na kuambia kateni ticket, kateni ticket. Tumeona tuje hapa, tuje tuoneshe umuhimu wa wewe shabiki kwenda pale uwanjani, kwenda kumshangilia Mayele, kwenda kumshangilia Mudathiri, kwa sababu tunaamini fanya ufanyavyo, kama huna mashabiki utateseka sana uwanjani. Nataka niwape siri moja. Kuna klabu inaitwa Pyramids, mnaijua? Simaifahamu? Ni moja kati ya vilabu ambavyo vimewekeza sana hapa Afrika, lakini wanapata changamoto Mechi zao nyingi wanacheza naweza nikasema bila ya mashabiki. Lakini unapokuwa na mashabiki wengi uwanjani kuna faida unaipata. Kwa mfano tulivyoenda sisi pale El Hilal, asikwambie mtu, wale wanashangilia vibaya mno. Natamani kile ambacho nilikiona pale uwanja wa El Hilal nikione katika uwanja wa Mkapa. Juzi niliona Jessica, njoo dadangu. Umeona vitu ambavyo viko Yanga jamaa? Mmeona vitu ambavyo tunavyo Yanga? Mnaona? Mpaka mna wivu rafiki yangu. Huyu hapa katika mchezo uliopita, waandishi wa habari si kama mliandika hili, alikuwa anaongoza kile kikundi cha ushangiliaji. Nafikiri tuliweka rekodi kwa mara ya kwanza, kikundi ambacho kinashangilia kwa mwelekeo unaoeleweka. Yaani sio kama hawa wanapiga makelele, hawa wanaimba, hawa wanazomea, lakini aliongoza kile kikundi. Natamani kile ambacho tulikiona katika mechi ya Bamako, nafikiri mliona, si ndio jamani? Hebu tumpongeze kwanza dada kwa kile alichokifanya. Natamani kile ambacho tulikiona kwa maana ile formula ya ushangiliaji kiendelee kubakia vile vile. Asante, na nazidi kukuomba endelee kuwa balozi. Wale ambao watataka kujiunga na hiki kikundi kwa lengo la kuendelea kushangilia, basi tuendelee kujitokeza. Siku ya Alhamisi, alikama ataliongelea zaidi kwa upana hili, tutakuwa na style ya ushangiliaji. Nataka huko baadaye tuje tuwe na nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Yaani ukiingia pale kwa Mkapa lazima uvimbe. Si umeelewa? Yaani hawa nyuki watakung'ata, lazima ufanyeje? Kwa hiyo yote anayekuja lazima afanye nini? Na kuvimba huko lazima afanye nini? Ang'atwe. Kila anayekuja lazima afanye nini? Sijaelewa. Kila anayekuja lazima afanye nini? Ang'atwe. Na wanaomng'ata ni nani? Ni nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Lazima afanyeje?
Naye mchezaji wa Yanga Kennedy Musonda akapata nafasi ya kupokea zawadi yake ya medali kutoka kwa mtoto Lucas Gomez kutoka huko Spain. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 8 tu anaishi katika jiji la Madrid huko nchini Uhispania. Alitoa medali hiyo kupitia ubalozi wao uliopo hapa nchini Tanzania na kukabidhiwa rasmi na Balozi George Moragas mbele ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kama sehemu ya kuvutiwa na uchezaji wake Kennedy Musonda baada ya kuchaguliwa kwa mchezaji bora wa mechi akiwa anaitumikia klabu yake ya zamani ya Power Dynamos ya huko nchini kwao Zambia.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake yote matatu iliyoyapata msimu uliopita.